Gang, lakini pia Mazombi iko trending namba 1. Hongera sana brother.
Asante sana. Hongera ya nani? Ya Dogo Sergeant.
Ah, mkali wewe bwana.
Ah, mkali mimi vipi?
Chino, kwanza nikupe hongera tena brother wangu kwa sababu naona niliongea na wewe nyumbani pale, nilikwambia ukimshika mtu mkono tunaona baraka zako, lakini leo tumeona Sergeant pia umeamua kumshika mkono na Mazombi.
Yeah. Asante sana. Yeah. Yeah. Yeah.
First time naiona ile video nikasema brother wangu kuna nini anakitengeneza hapa, lakini niliamini kabisa kuna kitu kikubwa kabisa kinatokea.
Yeah.
Hongera sana bro. Lakini pia idea ya Mazombi nataka nielewe nini ambacho alianza dogo kukupa idea au wewe brother ulisema hapana ni kubless Mazombi?
Asante sana. Ah. Idea ni tulitengeneza pale pale ambapo ni talent ya Sergeant. Ni dogo ambaye ana talent, ana vitu vingi, ana vitu zaidi ya Mazombi, ana vitu vingi sana sana sana, ana talent kubwa sana kusema ukweli wa Mungu. Yeah.
Sure, nataka nichukue hii brother Chino. Tumekuwa na baraka nyingi sana sasa hivi ya muziki, lakini kuwa trending inakuwa ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Tunaona watu wengi wanatoa magoma na nini na nini. Kwanza ni embrace pia Sergeant, lakini kukaa trending namba 1, na nimetoka kuangalia baada ya muda mchache imekuwa namba 5.
Yeah. Yeah.
Tumekuja Clouds hapa namba 1. Hii ni bless ya Watanzania ambayo wamekupatia brother Chino.
Yeah.
Tunataka tuizungumze kwa upande wako na iwekaje?
Mimi nafikiri ni baraka za Sergeant na talent ya Sergeant. Imagine mimi pia sijawahi kukaa on trending namba 1. Sijawahi, ila Sergeant ni project ya kwanza ya mapiano lakini kakaa namba 1. Kwa hiyo huyu pia ni kanizidi hadi mimi kakake. Au sio?
Amekuwa na baraka kubwa sana.
Yes, so hizi ni baraka lakini pia ni kwa ajili ya kipaji chake.
Sure.
Mungu anajua jinsi ya kumuinua kila mtu kwa wakati wake, au sio bwana?
Sure.
Lakini kuna caption niliandika kwamba kitu ambacho Mungu amekibariki hautumii nguvu, akitumii nguvu kusurvive na kuondoka. Kwa nafikiri ni baraka za Mwenyezi Mungu ambazo amebariki kutoka kwenye mioyo yetu kwa upendo, bila chuki, tukafanya kazi, tukamshirikisha Mungu. Unajua kabla ya kuachia ngoma mlimuona ameenda kula na maskini wenzie.
Sure.
Lakini kabla hapo pia alifanya dua pia. Nilimwambia mdogo wangu, umewahi kusali lini? Akaniambia bro, kiukweli long time. Nikamwambia hicho kitu pia ambacho unakosea. Yaani tunafanya vitu vyetu lakini Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Sure.
Yaani ukimsahau naye atakusahau kwa nafasi ambayo wewe hutegemei.
Utegemee.
So akaenda kufanya dua. Au unaogopa mdogo wangu?
Kabisa.
Alifanya dua, akaita watoto wadogo, juisi vikapikwa vyakula, walikula huko kwao, huko mtaani kwao. Kwa hiyo nafikiri ile sasa ulioifanya mdogo wangu ndio hii hapa ambayo umeona sasa hivi uko hapa.
Okay,
Okay, kuna yale maneno yanayosema kwamba umetembelea upepo, naweza nikasema hivyo. Lakini wewe ulisema ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi. Labda ulikuwa unajuana na Sergeant before, kabla ya hizi trending zilizokuwepo yeye kati yake yeye na mwenzake.
Kiukweli namjua long time na nilimjua kupitia my brother Top Seller. Yeah, nilimjua, lakini pia nilijua kutokana na nyimbo kwa sababu mimi nampenda mwanangu Mario, nampenda ndugu yangu, bosi wangu, au sio? So huyu alivyoimba Salio nilipenda kwa sababu ni mtu ambayo ameimba nyimbo ya mtu ambaye nampenda, ushanielewa sijui. So that why ilinifanya mimi nikamjua na nilikuwa na chat naye. Lakini tu katika kukutana ndio ilikuwa ngumu. Na kuhusu upepo ni kweli mimi nimetembelea upepo wa mdogo wangu hapa. Sasa hivi yuko namba 1. Asante sana.
Okay, brother Chino nataka
Na hongera sana.
Kuna yale maneno yanayosema kwamba una muhujumu, naweza nikasema kwa sababu umeposti ngoma kwenye akaunti yako. Labda kuna Watanzania hawaelewi Chino, na haikukukata wewe kuendelea kumsapoti Dogo Sergeant.
Haijanikata kwa sababu mimi pia ni mmoja kati wa mwanga pale nilikuwa napata mambo mabaya. Of course mimi mpaka sasa hivi ni mtu ambaye napitiaga vitu vibaya tu, lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu zinanifanya naendelea kuwa hapa. Nafanya vitu vingi vikubwa, nafanya vitu vingi vya maajabu ambavyo haviendani na umri wangu. Lakini huoni mtu yoyote akianza kuonyesha kipaumbele cha ku appreciate. Na haso zangu hakuna mtu ambaye hajui. Kila mtu anajua ambavyo nimehaso. Mimi nimehaso hapa kwenye kuna mabrother ambao wananiona mimi nikiwa na haso. Lakini kuna watu hawaamini mimi niko hapa kutokana na nini? Kila mtu ambavyo anachukulia. Au kwa sababu mimi siamini kuwa hapa ndio nifanye ibadilishe lifestyle. Siamini kuwa na magari na mahela inifanye nimuite huyu dogo wakati nilikuwa namuita brother. Hiyo ni kitu kwangu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana pengine inasababisha mabraza au watu wanashindwa kuniheshimu kwa sababu mimi yule ambaye nilikuwa nakuita brother nikikuona nakuita brother vile vile. Yule ambaye nilikuwa nakuheshimu nikikuona nakuheshimu vile vile. Sina nilichokibadilisha. Lakini watu wamezoea msanii wanamsupport, akitoboa anaona wote madogo. Sio, unanielewa si? Ndio maana wanaanza kumuogopa. Lakini mimi sitaki mtu aniogope. Mimi ni mdogo.
Yule nilomuita brother, yule alionisupport, naishi naye vile vile the same ambavyo nimeishi naye tangu siku ya kwanza nakutana naye. So hakuna kipya na hakuna ambacho nakificha.
Kuhusiana kuposti ngoma kwenye akaunti yako, waeleweshe.
Ndio naenda huko. Achana nijibu mdogo wangu. Ngoja.
Mwache brother Chino kwanza, utaongea.
Nyinyi ni wenyeji au sio wa hivi vitu vya industry, ni waandishi wa habari, ni watu ambao mnatusaidia sisi kupeleka vitu vyetu. Mnaona kila siku hata watu wakitoka kwenye lebo, kitu cha kwanza wanachogombania ni nini?
Ni masuala ya account ya.
Ni digital platform. So digital platform ni muhimu sana kwa msanii, kwa sababu pale unapowekeza energy yako ndo na chakula chako kinakuja, au sio bwana? Na mimi hapa leo hii hata Diamond, my brother Diamond ananiambia, Chino, nyimbo yako hii nataka uiweke kwenye account yangu, alafu mimi na saini asilimia zako. Mimi nampa nyimbo aiweke katika account yake. Kwa sababu gani? Diamond ni mkubwa, mashabiki wa Diamond ni wengi wa aina tofauti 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 na mashabiki zangu mimi. Kwa hiyo yeye kuweka nyimbo yangu kwenye YouTube yake ni bless kikubwa, na saini langu haipotei. Ndio maana na mimi katika kukua kwangu kwa account yangu, baada ya kupost nyimbo yangu kwenye digital platform ya Rayvanny, kama mnakumbuka Gibela Remix, ile ndio imenifanya watu kuendelea kunitafuta mimi na kunisubscribe katika account yangu.
Nakumbuka ile Gibela ya.
Wengine walikuwa wanijui na wasingeweza kuja kunisubscribe, au sio? Nimepata pia watu, account yangu imekuwa kupitia kuposti nyimbo yangu kwa Marioo, account ya my brother Marioo, my boss, au sio bwana? Kuposti ile yesa kwake ndio imeniletea watu kwenye account yangu, na hiyo ndio imenifanya hata mimi nimekuwa mkubwa sasa hivi na account yangu imekuwa. Kwa huwezi kukua kama hujaimba na mtu mwenye watu, huwezi kukua kama jina lako halijaenda, kwa sababu wenyewe wanakuambia kila kitu kinaambukizana, na ndio maana umeona my brother Diamond kawa mkubwa kutokana na collabo kubwa. So unanielewa sijui? Na ndio maana msanii yote ili uwe mkubwa lazima ufanye collabo kubwa, ina maana unaongeza mashabiki wengine. So huyu ni angalia ana mashabiki zake, lakini account yake haikuwa proper katika mapato. So mimi namtakia mema. Mimi tegemea watu mshukuru kwa sababu kuweka akaunti yake kwenye nyimbo yake kwenye akaunti yangu na ni nyimbo yake na yeye mwenyewe ndio mwenye asilimia kubwa nyingi zaidi katika mapato. Ni kumbless, nimechukua hela yangu, yani watu wangu ambao wananipa hela mimi, nimekubali wampe hela yeye. Unanielewa, apate hela nyingi kwa wakati mfupi, afanye mambo yake.
Okay.
So Chino, labda kutokana na ukaribu ambao mnao na Dogo Sajenti hapa, labda wengine wanaweza kawa na hoji, kuna ukaribu wote wa kumsaini labda kwenye One Man Team?
Mimi hapa utofauti wangu, nikiwa namsupport mtu namsupport. Naamini hiyo ndo kitu kikubwa. Simsupport ili nipate, namsupport aende, milango yake iko wazi, kama ambavyo umeona nimewasupport watu wengine wengi ambao nilikuwa nawasema kwa udogo wangu. Sijawa mkubwa. Inshallah siku nikija kuwa mkubwa nitaweza kuwasupport 100%. Unanielewa sijui? Lakini kwa hichi kidogo najitahidi, kinasaidia kama hivi, kuna watu watamuona, kuna watu wataamini talent ya Sajenti, wataanza kuweka hela, wataanza kufanya vitu vingine, ni ruksa. Na mimi nikiwa bado nipo na msupport, niko pembeni.
Speaking from hapo, umezungumzia namna ambavyo watu mnasapotiana kwenye lebo and all that. Sasa hivi tunaona kuna moja kati ya story ambayo imeenda viral sana ikihusisha haya masuala ya lebo kati ya uongozi wa Konde Gang, ambapo tunaona fununu limekuwa kubwa, Ibra ameterminate mkataba na anatakiwa kulipa bilioni 1. Kumekuwa kuna rumors nyingi sana, kurushiana maneno and all that. Wewe umezungumzia, lakini pia wewe ni mkurugenzi wa One Man Gang. Kitu kama hichi tukiwa tunakiona kwenye mitandao, lakini pia the way ambavyo kimepewa attention kubwa, kinaweza kinaleta tafsiri gani actually kwenye industry ya muziki Tanzania?
Sina kibali cha kuzungumzia hivyo vitu kwa sababu wenyewe wahusika wapo na wako hapa hapa Dar es Salaam. Nafikiri mkikutana nao wanaweza kuzungumzia zaidi, lakini mimi nachoweza kukizungumzia ni kwa udogo tu kwamba tusiendelee kupush migogoro, kwa sababu hao ni watu tayari ni hazina za taifa zote. My brother Harmonize ni hazina ya taifa, ni msanii mkubwa anawakilisha Tanzania. Halikadhalika mwanangu Ibra ni msanii pia wa Tanzania ambaye ana talent kubwa, ana talent kubwa sana. So katika kupush, jitahidini kupush katika kuwatengeneza, kuwalinda wote, au sio, na kuombea ili jambo limalizike salama, waendelee na kazi zao, kwa sababu hao wote ni watu ambao wanategemewa pia na familia zao, bado ni watu bado ambao wanategemewa pia na jamii, kwa kusaidia jamii kwa ambavyo watakavyozidi kufanikiwa. So mimi naona the big thing ni kuwaweka katika usawa, kuwaombea hivi vitu viishe kwa usalama, watu wasigombane.
Okay.
Kitu kizuri kichukuliwe kwenye uzuri, vitu vibaya visiwe vinapewa nafasi, au sio?
Kwenye uzuri.
Kama alitumia nyimbo copy and paste, ina maana kamsupport Ibra, kaendelea kuwapa mashabiki zake, kuwapa trust kwa huyu mtu. Na ni kweli Ibra ana talent, anahitaji kuendelea kuwepo, lakini pia my brother Harmonize ana talent pia, anatakiwa aendelee kuwepo. Yeah, mimi ndo furaha yangu kwa maono yangu kwa upande wangu.
Chino, umemsapoti Sergeant hapa, ni mmoja kati ya sasa hivi ukiwa unataja ile elite ya wasanii wa Singeli kwa sasa hivi ambao wamechipukia wanafanya poa sana. Anafanya poa, lakini niliwahi kufuatilia interview, kuna dogo pia anaitwa K Pizzo aliwahi kumention akasema kwamba matamanio yake makubwa sana ni kukutana na wewe, lakini pia kushirikiana kwenye kufanya kazi. Umeanza na Sergeant, tutegemee pia tukaona ukaendelea kutia mkono kwa vijana ambao sasa hivi wanachipukia kwenye Singeli.
Yeah, 100%. Yeah, 100% tegemea hilo watu kuliona.
Nataka tuje Sergeant kwako.